Habari wapendwa wangu, na karibu sana sana kwenye channel hii inaitwa Anna Claire Shija. Ninakukaribisha mno. Asante sana kwa kuamua kuclick na kutazama hii video. Leo nataka nikushirikishe jambo ambalo kupitia story hii nitakao share na wewe litakusaidia sana kujifunza kitu cha muhimu katika kutafuta mafanikio kwenye maisha yetu haya. Na jambo hilo litakufanya story hii itakufanya ujue nguvu ya uthubutu na nguvu ya kuamini au kujaribu kufanya mambo fulani fulani ili kuweza kupata matokeo chanya katika maisha. So make sure unatazama hii video mpaka mwisho. Naomba jamani msininyime likes. Natamani hii YouTube channel iweze kuwa kubwa zaidi, tuweze kufikia watu wengi zaidi, kwa sababu amini usiamini, hichi tunachokuwa tunashare hapa kinagusa maisha ya watu kila siku, na kwa namna moja au nyingine kupitia haya ninao share hapa inasaidia kupeleka positive impact kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo mimi nathamini hichi ninachokifanya na ninawashukuru wale ambao mnanisupport na ninaomba muendelee kunisupport zaidi. Utanisupport kwa kulike, utanisupport kwa kucomment, utanisupport kwa kushare na watu wengine ili tuweze kuwafikia watu wengi zaidi. So karibu, bila kupoteza wasaa, twende kwenye video moja kwa moja ya siku ya leo, niwape ujumbe niliouandaa. Wapendwa wangu, nataka niwasimulie hii story ambayo ni ya kwangu mimi mwenyewe binafsi, na hii story nimeshare katika kitabu changu cha Thubutu Kufanikiwa, na ningependa kushare hapa pia. Wakati niko kidato cha kwanza, ndio nimeanza, tuko katikati ya kidato cha kwanza katika shule moja ya sekondari iliyoko mkoani Iringa. Katika ubao wa matangazo lilitokea tangazo, lilibandikwa tangazo ambalo lilisema linahitaji watu wa kushiriki mashindano ya kuandika insha, na mashindano hayo yakaelezwa vigezo vyake, unatakiwa uandike insha ya ukubwa gani, yenye maneno kiasi gani, na tukapewa pia kichwa cha habari cha kuandika kwenye hiyo insha ili iweze kwenda sasa kusomwa na kuchambuliwa na kushindanishwa na insha za watu wengine ambao waliweza kushiriki katika mashindano hayo. So kichwa cha habari ambacho kilikuwa kinahitajika kwa ajili ya kilikuwa kimewekwa kwa ajili ya kuandika insha kilikuwa kinasema mshauri Mheshimiwa Rais namna ya kuboresha maisha ya vijana wa Tanzania. Hicho ndio kilikuwa kichwa cha habari ambacho tunatakiwa kufanyia kazi katika swala zima la kuandika hizo insha. Siku ya kwanza nilipolisoma hilo tangazo, nilivutiwa kuona kwamba kiko kitu ambacho ninaweza nikamshauri Mheshimiwa Rais, na yako mawazo ambayo niko nayo ambayo ningependa kuweza kuyaeleza kupitia hiyo insha, na niliamini kwamba ninaweza nikaandika hiyo insha. Lakini baadaye kukawa kuna sauti fulani ambayo inaniambia, wewe, yani wewe ujiingize kwenye hilo shindano kweli, katika wanafunzi watakaoshiriki Tanzania nzima, wewe utaambulia chochote kwamba na wewe insha yako itaonekana ni ya maana? Kwa hiyo kukawa kuna sauti nyingine ambayo inani discourage, lakini haitoki kwingine hiyo sauti, inatoka ndani mwangu. Kwa hiyo nikaacha hiyo siku ikapita, lakini sikuacha kuwaza kuhusu hilo swala. Baadaye tena nikapita nikasoma lile tangazo, siku iliyofuata nikasoma, nikaendelea kuwiwa kwamba natakiwa niandike hii, natakiwa nishiriki kwenye hili shindano la uandishi wa insha, lakini pia sikufanya maamuzi. Kwa hiyo siku zikaenda na deadline ikaanza kukaribia, yani mwisho wa kuwasilisha hizo insha kwa ajili ya hilo shindano. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku nikafanya tu maamuzi kwamba bwana, mimi naandika. Na nilichojipa moyo ni kwamba mimi naandika, kama watakwenda kuona insha yangu inafaa ni sawa, kama wataona haifai ni sawa, lakini at the end of the day nitakuwa mimi nimetoa mawazo yangu, nitakuwa nimejieleza na nitakuwa nimeweza kushiriki. Kwa hiyo itakavyokuwa ni sawa, sina chochote cha kupoteza. Kwa hiyo baada ya kufanya hayo maamuzi na kujiambia hivyo, Ndipo nikakaa chini na kuchukua karatasi na kuanza kuandika, kujielezea mawazo yangu. Baada ya kuandika hiyo insha ilipostiwa kama mnavyofahamu njia za posta za kawaida, ikaenda na mimi nikaendelea na masomo yangu shuleni. Nilikuwa nasoma shule ya bweni. Nikaendelea na masomo yangu na ilipita miezi kadhaa nikawa mpaka hata nimeshasahau kwamba nilishiriki katika hilo shindano. Sasa siku moja nikiwa niko wakati wa mapumziko, nikaitwa katika ofisi ya mwalimu mkuu ama mkuu wa shule, kwa sekondari tunaita mkuu wa shule. Nikaambiwa kuna simu yako unatakiwa uje uzungumze. Nikapata wasiwasi kwamba nimefanya makosa gani. Mimi nilikuwa ni binti ambaye ni mtulivu shuleni na sikuwa na heka heka ambazo zingeweza kunipelekea kuitwa kwenye ofisi ya mkuu wa shule. Kwa hiyo nilienda kwa hofu kubwa. Nikafika kule nikaambiwa na secretary kwamba kuna simu imepigwa hapa, sasa mkuu wa shule kuna maelekezo ambayo anataka kukupa. Nikaingia kwenye ofisi ya mkuu wa shule nikiwa nina hofu kubwa ndani yangu. Lakini mkuu wa shule akaniambia, nina habari njema kwako Anna. Umechaguliwa kuwa kati ya 10 bora wa kwanza kitaifa kati ya watoto 2000 walioshiriki kuandika insha katika lile shindano ambalo ulishiriki. Kwa hiyo wahusika ambao ni waandaaji wa hili shindano ambao ni shirika la kimataifa la kuhudumia watoto linaitwa UNICEF, ndio wamepiga simu na kutupa hizo taarifa, lakini pia kukuombea ruhusa ya kwenda kushiriki katika kongamano la vijana ambalo litafanyika Kurasini, Dar es Salaam kwa muda wa wiki moja. Kwa hiyo wamekuombea ruhusa ili uweze kwenda na sisi tutakuruhusu. Basi nilishangaa na nilifurahi sana. Baadaye nikaitwa tena kupokea simu ya kutoka kwa mzazi wangu ambaye naye mkuu wa shule alimbidi amtaarifu. Kwa hiyo nikapokea simu ya mzazi pia akinipongeza, akifurahia kuhusiana na jambo hilo. Kwa hiyo mimi nilifurahi sana na nikaanza kujifunza kitu kwamba katika maisha kumbe unatakiwa ujitose tu. Yaani wewe jitose tu. Itakavyokuwa ni mbele kwa mbele, lakini wewe jitose. Usiache kufanya, wewe fanya, sababu matokeo huwezi kuyajua. Unaweza kutarajia kwamba matokeo yatakuwa ni mabaya, lakini kumbe ukajishangaza hata wewe mwenyewe, kumbe una uwezo mkubwa na mzuri kuliko ambavyo wewe unajifikiria. Kwa hiyo jitose. Sasa story haiishii hapo. Tukaenda huko Dar es Salaam Kurasini katika kongamano la vijana. Tulikutana vijana wengi tukiwemo wale washindi 10 bora wa kwanza wa hilo shindano na vijana wengine kutoka maeneo tofauti tofauti, na tulikutana hapo kwa ajili ya kutengeneza azimio la vijana wa Tanzania. Kwa hiyo tulikuwa tuko kikazi zaidi. Tulikuwa of course tuna wasimamizi wetu wanaotuguide na kutusaidia, maana tulikuwa bado ni vijana wadogo. Kwa hiyo mimi nilijitahidi kushiriki kikamilifu katika hilo kongamano, kutoa mawazo yangu, kushiriki kwa namna zote zilizokuwa zinahitajika. Ambacho sikuwa nakijua ni kwamba kupitia kwenye hilo kongamano tulikuwa pia tunapimwa. Tulikuwa tena tuko katika mashindano mengine, lakini sisi wenyewe bila kujua kwamba tuko kwenye mashindano. Kwa hiyo walikuwa wanapima ushiriki wetu, walikuwa wanapima uzungumzaji wetu, walikuwa wanapima mawazo yetu, waliangalia vitu vingi sana katika hilo kongamano zima. Kwa hiyo muda wa kongamano ulikwisha na tukarudi, ambao tulikuwa tunatokea shuleni, tulirudi shuleni, na wengine waliokuwa wanatokea katika maeneo tofauti tofauti walirudi katika maeneo yao na kuendelea na shughuli zao. Na ikapita tena kiasi kama cha mwezi mmoja na nusu, tukaanza kusahau kuhusiana na swala hilo. Of course I was still excited na nikawa maarufu sana shuleni kwangu kwa sababu hizo habari zilitangazwa hapo shuleni. Kila mwanafunzi alielezwa kuhusiana na ushindi wangu.
Kila mwanafunzi alipewa mfano mzuri wa namna ambavyo mimi nimeweza kushiriki na namna ambavyo nimeweza kufanya. Kwa hiyo nikiwa kidato cha kwanza nikawa maarufu sana, karibu kila mwanafunzi alikuwa ananifahamu shuleni. Lakini wakati nikiendelea kuendelea na masomo yangu sasa na kuona kwamba jambo hilo limepita, ilipigwa tena simu nyingine. Simu hii ilikuwa inatoka UNICEF na ilipigwa na afisa kutoka katika shirika hili la UNICEF akiwa ananiombea tena ruhusa na akiitaarifu shule kwamba katika vijana walioshiriki kwenye hilo kongamano nimeteuliwa mimi Anna kuweza kuiwakilisha Afrika katika mkutano wa vijana wa dunia ambao ulikwenda kufanyikia Sweden. Maajabu makubwa. Na by the way, mtu unaweza kufikiria labda mimi niliishi katika mazingira ya kulelewa kwa kujiamini sana, ama nilikuwa na wazazi ambao wananifuatilia kwa karibu katika kujenga karakta yangu kuwa very strong na ya kujiamini. Hivyo sivyo. Nimelelewa tu katika mazingira ya wazazi wengi wa Kitanzania. Hakukuwa na maajabu yoyote katika malezi yangu ambayo yangeweza kutabiri kwamba ninaweza kupata ushindi wa namna hii. Kwa hiyo habari zikaenda zikafika hapo shuleni, baadaye zikafika kwa wazazi wangu, nikaombewa ruhusa, nikafanya maandalizi. Nakumbuka nilikwenda kusuka msuko wangu wa kuendea huko Sweden, msuko wa rasta, nikapelekwa saluni kwa fundi mmoja hapo Dar es Salaam. Nikasukwa nywele zangu, nikafanya maandalizi ya kununua makoti ya baridi na suruali na viatu, kwa sababu nguo zangu zote zilikuwa sio nguo za baridi. Kwa hiyo maandalizi yakafanyika na kukamilika, na kwa bahati nzuri watu wa UNICEF walikuwa wamejipanga. Nilikabidhiwa afisa mmoja wa UNICEF aliyekuwa anafanya kazi hapa Tanzania, lakini ni mtu anayetokea nchini Sweden. Kwa hiyo nilikabidhiwa kwamba utakwenda na mtoto huyu, utakuwa naye wakati wote, utaangalia usalama wake wakati wote, na utahakikisha kwamba anakwenda salama, mnakuwa wote na mnarejea salama Dar es Salaam mkiwa wote. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa. Nilikuwa salama sana, nilishiriki, nilikuwa Mwafrika peke yangu katika huo mkutano. Nilipewa fursa ya kuweza kuzungumza mbele ya vijana wenzangu. Nilipata fursa ya kuenda kutembea katika maeneo mbalimbali. Niliweza kutengeneza marafiki kutoka katika nchi nyingine. Mimi sikusoma international school, nilisoma Santi Kayumba darasa la kwanza mpaka darasa la saba, lakini at least shule yetu ya sekondari kuanzia kidato cha kwanza hadi cha nne ilikuwa inasisitiza sana kuhusu uzungumzaji wa Kiingereza. Kwa hiyo hiyo ilinisaidia hata nilipokuwa ninafanya presentation yangu nikiwa huko na kuinteract katika conversations mbalimbali. Kwa hiyo nilikaa nchini Sweden kwa muda wa siku 5 na ilikuwa ni experience kubwa sana katika umri ambao ulikuwa ni umri wa kati, sio uwezi kusema, yani nilikuwa bado ni kijana mtoto. Kwa hiyo mimi hii ni story ambayo naishikilia so dearly kwenye moyo wangu na sitaki hata siku moja kuisahau. Na kila wakati najikumbusha kwamba mimi siku zote natakiwa kuhakikisha kwamba yani nafanya kile ambacho nataka kufanya. Nisisite kwa jambo lolote ambalo naona ni la maendeleo, ambalo naona ni la maana, ambalo naona litaleta mchango fulani chanya kwangu na kwa jamii yangu, natakiwa kulifanya bila uoga. Kwa sababu naweza nikajizuia, kumbe ninakuwa ninazuia baraka na uwezo ambao Mwenyezi Mungu tayari ameshanijalia. Nisingeshiriki katika lile shindano, ukweli ni kwamba nisingewahi kujua kwamba nilikuwa nina material katika kichwa changu ya kuweza kuandika insha ambayo ingeweza kunipelekea kupata ushindi huo nilioweza kuupata. Nisingeweza kuiwakilisha Afrika katika mkutano wa vijana wa dunia. Nisingeweza kufanya yote haya Kama nisingejaribu kuandika ile insha. Kwa hiyo nataka kusema nini na wewe mpendwa wangu unayesikiliza hii video? Naomba jaribu kwenye maisha, jaribu, jaribu, jaribu. Na unapojaribu kitu fanya kwa uwezo wako wote. Fanya kwa uwezo wako wote. Usisite, usiogope, yani jilipue. Alafu jiambie yani ni mbele kwa mbele. Kwa sababu unawezekana una uwezo mkubwa sana, una kipaji kikubwa sana ambacho Mungu amekujalia, una mambo mazuri sana ambayo Mungu amekujalia, una uwezo nayo, lakini umetanguliza uoga, umetanguliza kuto kujiamini, umetanguliza kujiweka nyuma, na ndiyo maana haufikii ile hatima ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka ndani yako na amekujalia. Kuna watu huwa wanasema, kuna msemo fulani wa Kiingereza, lakini niseme nielezee tu kwa Kiswahili kwamba sehemu ya makaburi ndio sehemu yenye utajiri mkubwa kuliko sehemu nyingine yoyote. Kwa nini wanasema hivyo? Kwa sababu wapo watu wengi ambao wameaga dunia, wamefariki, lakini wamefariki wakiwa na mambo mengi mazuri sana ambayo walipaswa kuyafanya, lakini hawakuyafanya. Kuna vitabu pale vimelala, vilipaswa kuandikwa, havikuandikwa. Kuna miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo imelala pale, ilipaswa kufanyika na ilikuwa ndani ya uwezo wa muhusika kuifanya, lakini hakuifanya. Kuna masuala mengi mbalimbali mazuri ambayo watu mpaka wanafikia kuondoka duniani wanakuwa wameshindwa kuyafanya, sio kwa sababu hawana uwezo wa kuyafanya, lakini kwa sababu ya kutokujiamini, kusitasita, kuendekeza kuona kwamba wewe hufai, kuendekeza kujiweka nyuma nyuma na kuwa na uvivu wa kuamua kutekeleza mambo, kutokuwa na maamuzi au kuwa na maamuzi alafu kutoyafanyia kazi. Kwa hiyo na kuomba uwe encouraged kupitia hii story ya leo, na kuomba upate nguvu, na kuomba utiwe moyo na usonge mbele. Kile ambacho umekuwa ukisitasita kukifanya, naomba unyanyuke na ukakifanye tena kwa kujiamini. Kila ambacho unapaswa kukifanya kifanye. Utumie muda wako vizuri ukiwa duniani, manake uko limited, kuna wakati hutokuwepo. Basi tumia kila kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako kwa ajili ya faida yako na jamii yako kwa ujumla. Kama umeipenda hii video na kusihi tena uweze kulike hii video, nipe maoni yako, umeitazama hii video kutokea wapi, umejifunza, kama kipo kitu ulichojifunza niambie hapo kwenye comment, lakini pia share na watu wengine. Ninakushukuru sana, naomba pia usubscribe na tutaonana katika video inayofuata. Bye for now. Asante sana kwa kusikiliza na kutazama.